Okay, mrembo, venye tulikuwa tumepanga, tulikuwa tumeonelea tutokelezee kesho hapo.
Mi nilienda nikapata kashughuli fulani. So mi nilikuwa naona
Akashaka shughuli bana, sikata ni karibu sana kungoja sana yani.
Hapana, unajua ni mahali nilikuwa, yani nilipata kashughuli hivi na hivi. So nikaona instead ya tuende kesho, afadhali to change to the next time.
Ai, hapana, hapana, hapana hapo. So saa mrembo, si tufike basi pale kwangu ndio tupange tujue, nijue venye utanipanga hapo.
Lakini tulikuwa na rafiki yangu, siwache tu nimpigie simu.
Haya basi mkolo basi haraka alafu tuende, sio?
Okay.
Najua vile nilikuwa nikikuja hivyo, nilikuwa nimeamua nikucall.
Mm. Mm.
Sasa nakucall nikaona text yako, ama ni kama tulikuwa kwa akili moja.
Hiyo ni upendo.
Ah.
Mm.
Saa mi nilikuwa nataka kukupigia simu tukutane leo,
Mm. Mm.
lakini sijaweza kupiga na tumekutana.
Si ni kwa upendo wa Mungu tu.
Sasa ile kitu nilikuwa na plan, najua mi mahali nimefika yenyewe nasikia tu nikuoe nikupeleke home.
Mm. Mm. Haina shida, bora uintroduce kwa wazazi.
Sasa ndio nilikuwa nataka tuamue siku nipige simu home tuende tukawatembelee tu mara ya kwanza.
Mm. Mhm. Mm. Hiyo ni vizuri.
Juu kweli mi nimeshakupenda na nimekupenda kwa muda, so mi naonelea kama tuende tu hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Si ulikuwa unatoka hapo hivyo ama ulikuwa na shughuli ingine pande?
Eh. Mm. Hakuna, ni wewe nilikuwa natafuta.
Ulikuwa unanitafuta pia?
Mm.
Hey, hey. Sawa, acha tuende
Mm.
tufike tu kwangu, alafu tutapiga simu home.
Huyu ni nani ananipigia? Sijui ni bebi yangu ama ni nani? Hello?
Ai, niambie mpenzi wangu. Yaani umekimya aje bana, hata kunitembelea hutaki kunitembelea? Tunaweza kutana lini? Sikawa inawezekana basi kama leo. Ha? Aya, hapana, we kama.
Oh, sawa, niko busy lakini nitaona nikikam. Bora nitumie fare nitamake.
Hali ya masiku.
Uko poa?
Ah, last time tuliachana, naona tu ni wakati mwingi bila kupatana.
Si ulikuwa na beshte yako? Ningekaa hapo nifanye aje?
Oh, sasa wewe ulienda aje?
Nenda nikakutana pia mi boy wangu, tukaendanisha hivyo mpaka kwake.
Mm. Eh.
Mm.
Mimi tuliendanisha na huyo jamaa wangu.
Mm.
Yeah.
Hai.
Ama naweza tuma pesa msichana akatae kukuja ama akule. Hmm? Sijui nitume ama nifanye aje. Nitume nione atafanya aje ama atakuja.
Guy, Ashatuma fare. Mungu ni nani? Haki siendi. Hiyo ni kaa credit.
Unanitumia fare na sijaona. Gani ulisema unanitumia fare?
Oh, sa nilikuwa nimesahau kidogo. Acha hiyo pesa na kutumia tu for the next 5 minutes utapata, alafu usikose. Eh, mpenzi, mbona umejam? Si uniulize kama ni nini inaendelea, alafu sasa najua hii ni mambo ya nini ya home, simu imekuja na maybe inaweza kuwa ndio imekukasirisha. Mbona unanijamia?
Kwa nini ulinitupanisha?
Mi nilikutoa pale network pale, najuanga si ni place yetu, mi najua huku kwenye tunaishi pale network hakuna, lazima nitembee tembee. Ni ile tu pole, sikukuambia ati hakuna network.
Poa. Niache niende nyumbani, nikituliza akili nitarudi siku nyingine.
Hapana, wacha tu nikupeleke. Usiseme ati umejam. Kama umejam sitakupeleka, utalala huko. Kama hujajamu nakupeleka. Umejam?
Hapana, niko sawa.
Hujajamu? Sasa acha hata kwanza, kuna kitu nilikuwa nataka kuendea huko Nairobi. Nataka tu ni twende tu nikupeleke alafu.
Haya.
Umekata? Halo. Hiyo pesa nimekutumia, naomba ujaribu sana ufike na usikose.
Ah, ni sawa tu ninakuja.
Mambo? Mbona tangu nitume transport tangu siku ile mbona hujaonekana?
Nilikuwa na shughuli kidogo lakini si nimefika.
Ai mrembo bana.
Huyu ni nani umeniambia?
Hii ni kazini yangu amekuja kunitembelea.
Basi ni kazi yako, si tuende basi.
Haina shida, tunaenda.
Ah, brother, huyu ni kazi yangu, kuna venye tunajadiliana mambo kuhusu nyumbani.
Mnajadiliana mambo ya nyumbani nini kwa barabara? Si mnaenda kwa nyumba mnajadiliana, wakati mimi nimemtumia pesa, kwa nini unataka?
Hakuna ubaya, hakuna ubaya hapa. Unajua kama tungekuwa na ubaya, tungekuwa hata tumefutiana, tumeshikana, lakini sasa umetukuta so hata wewe, si ndio? Wewe ndio unachumbia kazi yangu huyo.
Eh.
Lazima ukanipe heshima fulani kulingana venye unaelewa, si ndio?
Haya basi, mimi nimeenda.
Okay, sawa.